Wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ya RNS ili uwe wa kwanza kupata notification.
Hii ni top 10 ya marais wanaotajwa kuwa na IQ kubwa zaidi duniani. Kwa mujibu wa www.top10.com inakuletea majina ya viongozi waliodhibitika kisayansi kuwa na IQ kubwa zaidi duniani. Namba moja ni Benjamin Netanyahu. Huyu ni waziri mkuu wa Israeli, anatajwa kuongoza kuwa na IQ ya 180 kwa mujibu wa score za IQ. Benjamin Netanyahu ana uwezo mkubwa sana kupambanua mambo na kutatua maswali magumu. Namba mbili ni John Quincy Adams. Huyu alikuwa rais wa sita wa Marekani kuanzia mwaka 1825 mpaka mwaka 1829. Ana IQ level ya 175 ambayo ni kubwa zaidi kulinganisha na marais wengine wa Marekani. Namba tatu ni waziri mkuu wa sita wa Sweden Joakim Palme ambaye aliongoza kuanzia mwaka 1969 hadi mwaka 1976. Ukiacha mchango wake mkubwa katika kuchangia nchi nyingi kupata uhuru, pia ameweka rekodi ya kuwa kiongozi namba tatu kuwa na IQ kubwa zaidi duniani. Abraham Lincoln ni mmoja kati ya marais waliowahi kupendwa sana Marekani na amekuwa mdau mkubwa sana wa demokrasia. Pia anatajwa kuwa na IQ ya 150. Namba tano ni George Washington, rais wa kwanza wa Marekani. George Washington anajulikana zaidi kwa mchango wake mkubwa wa kuitetea uhuru wa Marekani. Pia anatajwa kuwa katika listi ya viongozi 10 na yeye ana IQ ya 140. Namba sita ni Thomas Jefferson. Thomas Jefferson anatajwa kama rais aliyechangia maendeleo ya mwanzo ya Marekani. Wanasayansi wanamtaja kuwa na IQ level ya 138. Namba saba ni Richard Nixon. Baada ya kujiuzulu kwenye kiti cha urais, Richard Nixon alipata upinzani mkubwa sana, lakini hiyo haikumwondolea sifa ya kuwa kwenye listi ya viongozi wenye IQ kubwa ambapo ana IQ ya 132. Namba nane ni John F. Kennedy, alikuwa rais wa 35 wa Marekani na rais mdogo zaidi kuwahi kuchaguliwa na taifa hilo akiwa na umri wa miaka 43 tu. Wakati huo Kennedy anatajwa kuwa na IQ level ya 117. Namba tisa ni Ferdinand Marcos, anajulikana kama rais aliyeshikilia kiti cha urais wa muda mrefu wa miaka 20. Anatajwa kuwa na IQ ya 98.01. Huyo alikuwa ni rais wa Ufilipino. Namba 10 ni Dr. ING Bacharuddin Jusuf Habibie wa Indonesia akiwa na umri wa miaka 38 tu, alitajwa kuwa kama mtu mwenye IQ kubwa baada ya kugundua teknolojia ya kupunguza ajali za ndege. Alitajwa kuwa na IQ level ya 97.1. Na hiyo ndiyo ilikuwa listi ya viongozi wenye IQ kubwa hapa duniani.
Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ya RNS ili uwe wa kwanza kupata notification.